Kukoje?
Tulia Isa Dede, tulia.
Nishachoka. Yeah?
King Kong King Yanga Afrika.
Wanasema Young Africans mnashangilia sare.
King Kong King. Sisi hatushangilii sare, sisi tunashangilia ubingwa, alama 5 juu ya mnyama. Kama kanishindwa yeye, nani ataniweza tena NBC Premier League?
Mpira.
Nani? Sasa hivi wanaanza kuwapigia hesabu Mbeya City, Azam wao amenishindwa hapa. Ametangulia chuma 2. Mechi anaitaka, watu wamepiga comeback na nimempakata, nimemchezea mpira mkubwa, nimemzidi kwenye attacking, nimemzidi shoot on target, nimemzidi shoot off target, nimemzidi possession, yani nimemtawala, nimemfinyanga finyanga, nimemkunja kunja, nikamuonesha kwamba muungano sio priority yetu, priority yetu ni NBC Premier League pamoja na CRDB.
Yeah?
Na mizuka Sadede, na mizuka. Leo nimewaonesha uwamba. Leo nimewaonesha uwamba na Isamuyo yao.
Kwenye uwanja wao Isamuyo.
Babeki, matipo, matope, matope, vidimbwi, vidimbwi. Tumetia hapa sisi kwa hiki sio hapa sio Isa.
Hebu niambie ile moment tayari ushachukua dakika 9 ushachukua 2.
Oya pale nilianza kuona mawenge wenge.
Ulipokaa ilikuwaje?
Nikasema wa Simba mbona kama babu yao anata mganga wao anataka kusema ukweli. Nikasema hebu wananchi tulieni, tuliza pressure. Sisi ndo Yanga Afrika. Si timu yetu kubwa na timu yetu ina wachezaji. Eh bwana, Pedro Gonçalves wamshukuru sana. Muungwana yule mtu. Alichokifanya kumwanzisha Mwenda badala yao, ule uungwana. Angeanza Mwenda pale tulikuwa tuna chuma 5, leo anasimama goli 5. Ile goli la Chama lisingepatikana kwa sababu ni uzembe wa Mwenda, na ile assist ya nani ile? Ya anaitwa nani?
Kibisawala.
Kibisawala isingepatikana kwa sababu limetokea kule kule kwa Mwenda. Kwa hiyo maana yake angeanza yao alikuwa anakula chuma 5 zimesimama.
Unajua kwenye uwanja huu mna rekodi kadhaa.
Yeah.
Rekodi moja ni mlikuwa hamjawahi kufunga goli lolote kwenye uwanja huu.
Kweli. Ndio.
Lakini pia hamjawahi kupoteza mchezo. Kwa maana hapa mnatoaga sare.
Mimi ninachokukubali Sadede, una stats, una namba, una data. Ni kweli sisi hatujawahi kupata goli hapa, lakini leo tumepata goli, tumebikili uwanja kupitia mnyama. Yaani sisi tumepata goli mbele ya mnyama, sio goli magoli, tena kwa mpira mkubwa, kwa mpira wa hatari.
Wanasema mgoli wa Chama vipi ule? Mgoli wa Chama.
Mgoli wa Chama, sasa ule mgoli anacheza masibosibo.
Kama washauita.
Mabosibo yale kwenye lede, anabinjuka.
Wameita, sasa hivi wanaita Chama ya Jordan.
Ya Jordan ndio ile.
Yaani karuka afu ile cha.
Wewe hujaona migoli aliyopigwa pale? Hujaona mgoli wa Dube ule? Watu wanakuja kama watatu, mtu anachagua engo pale, mtobo koli. Umeona mgoli wa Captain Mwamnyeto? Ule unaitwa mgoli mwana ukome, mgoli kapteni.
Wanasema papatu papatu ule.
Papatu papatu. Chuma imeitwa watu kati. Yanga Afrika hiyo. Mimi ninachofurahi leo nimemuonesha ubabe kwenye uwanja wake aliyokuwa anaamini 100% hawezi kupoteza mechi. Alafu hapa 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 kaachia alama 5 mnyama, niendelee kukaa juu.
Wamesema mmechomoa, wanapata mashaka kule kwa Mzee Bakari, mlikuwa mnaenda kufanya nini kule?
Kwa Mzee Bakari mimi nimechomoa kwa uwezo bwana.
Mlikovalia kule kwenye nguo.
Au nyinyi hamjaona yao kwasi alivyoingia? Sisi tumegoma kuingia humo aliyeka madawa, ndio maana tukagoma kuingia, tukalipa milioni 100 kubadilisha nguo kwenye hiyo nyumba.
Wanasema
Milioni 100 Yanga Afrika tumelipa kubadilisha nguo kwa sababu tulijua ameweka madawa, ameweka mavitu yao. Sasa sisi hatutaki Simba.
nani ameweka madawa?
Mimi naogopa kuwataja Simba, timu mbovu, timu la ovyo, limeweka madawa.
Uwanja si wa jeshi
Uwanja wa jeshi. Ngoja nikwambie, msilihukumu jeshi letu wala majeshi yetu msiyahukumu.
waliweka address.
Wanajeshi wapo kwa ajili ya kulinda usalama wa raia wote. Kwa hiyo walikuwa wanahakikisha sote tuwe salama. Hayo mambo ya madawa wameweka wenyewe Simba. Simba wenyewe wameweka madawa kwa sababu waliachiwa kiwanja na wanajeshi. Sasa kama unataka kujua akina nani wanajeshi na polisi, lete fujo sasa hivi. Mpira ushaisha. Jifanye wewe una nongo, umewemka, una miemko wa kuonesha wa kupakate.
Bana, hichi ndio kiwango cha Simba na Yanga halisi. Wamechezeshwa na refa wa Morocco. Unaonaje?
Kweli kusema la ukweli, leo kuna kitu nimekiona mwanangu. Nimeamini kweli marefa wetu wana kitu cha kujifunza. Kama umemwangalia refa wa leo kutoka Morocco, kiukweli amechezesha mchezo vizuri sana. Kama uliangalia ile adepu ile ambayo si wote tuliona penalti, niamini mimi bongo ile penalti.
Amefanya mchezo kuwa na test.
Lakini yule refa mwanangu kasema ili sio tu taifa faul. Mimi mwenyewe nilishtuka. Hapa nataka nisubiri nikaangalie kwenye picha za marejeo kweli mwana wa marefa hawakosei bwana. Lakini umeona ile Adiala alivyotokea, kipa kaenda kufocus na mpira, kwa hiyo no tuta. Refa kaiona na kawaambia hakuna tuta. Si umeelewa?
Mguso ni katika kupambana tu ulikuwa.
Yana mwanangu sio mchezo. Marefa wajifunze, marefa wetu mjifunze. Yaani kuna muda nilisema kwamba TFF na bodi ya ligi wanazingua kuwashushia thamani au kuto kuwaamini marefa wetu wa ndani, lakini kweli inabidi wawalete ili wajifunze mpira namna gani unachezeshwa. Niamini mimi, wangekuwa refa wetu wa ndani tungetoka tunalalamika marefa sijui vikorokoga, lakini leo hamna mwenye lawama kwa refa. Leo sana sana watu wananchi tunamuona Pedro Gonçalves ndio mwenye uungwana uliopitiliza. Alafu si ile nzuri hiyo hatuna. Si ni watu walomba haja Furahisha hata kidogo Isa Dede.
Amekufurahisha?
Isa Dede hajanifurahisha Pedro Gonçalves hata kidogo, kwa sababu kaleta ungwana. Nakemea pepo la Pedro Gonçalves, nalikemea pepo la Pedro Gonçalves liondoke, litatukosesha ushindi. Nakemea ungwana wake uache, ungwana wake ukome. Sisi sio waungwana, sisi ni makatili. Uungwana wake ni kumweka Mwenda wakati ya Okwasi yupo mzima. Huwezi kumwamini Mwenda wakati ya Okwasi yupo mzima, sio Mapepo.
mapepo.
Hilo pepo. Hilo ni pepo, lazima tulikemee, sio akili ya kawaida, lazima tulikemee.
Alama 5 sasa unamwacha mnyama ubingwa.
Maana nimevaa t-shirt ya Yanga bingwa. Maana yake nilikuwa najua leo nakuja kuonesha kwamba mimi ndio bingwa wa NBC Premier League. Na bado kuna FA. Isa Dede chumvi ya mawe. Tuliongea mengi mimi na wewe.
Timu zimekasirika.
Zimekasirika kweli, naamini wanao wanahitaji kombe.
Hapo kule. Wakina Idinado, wakina Fei.
Kina Chobwedo wenyewe wanaelewa Yanga Afrika mbele ya kombe hakuna shughuli.
Kukutana nao nini tena kwenye FA au?
Wenyewe wanajua Yanga Afrika wakiliona kombe.
Nyama ni kama ameanza kukuweza sasa tena.